Ward level, since those in rural villages still struggle to get access to crucial government services. Speaking during a Huduma Mashinani program initiated by Area MP Amina Mnyazi's office at Ganda Chiefs Camp, the residents who benefited from various services, including registration of national identification cards, birth certificates, registration of companies, registration to the Social Health Insurance Fund, among other services, called on the government to subsidize the cost of getting government services, saying it was still costly.
Tumejaribu kufikia wananchi 10,000 na wengi hawana vitambulisho, wengi hawana cheti cha kuzaliwa. Kuna haja ya hii huduma kuletwa hapa sub county level, kwa sababu unapata watu wengi sana hawawezi pata hiyo fare ya kufika town.
Wengi huwa wanapenda kupiga kura lakini hawana vitambulisho, lakini vile ambavyo amefanya mambo mazuri sana. Vijana wengi saa hii wamepata vitambulisho, itafanya urahisi wa wakati wa kura.
Ningeomba viongozi wote pale walipo Kenya mzima kitu kama hicho wakiige, maanake watu walioko ndani ya mashinani wanaumia sana. Ukifika hii maeneo utapata kwamba kuna watu ambao mtu ana umri wa miaka 36 hana ID.
Sasa ilikuwa ni changamoto kwa sababu huko ni mbali, fea ikawa sina. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu leo venye mmeleta hapa, nimeona huduma imekuwa nzuri sana.
Kama inawezekana, serikali ikionelea at least ilete Huduma Center Malindi, kama ni Ganze ama area zingine ambazo ziko mbali na Kilifi, itakuwa imesaidia sana.
Trans Nzoia County Governor George Natembeya has accused the county